Je, data ambazo zinakusanywa na ninyi Bolt, kwa mfano rekodi za mapato za madereva, zinaweza zikatumika na taasisi za kifedha kwenye kuwapa mikopo?
Actually, hilo ni swali zuri na hilo swali nitaweza kulijibu kwa namna mbili tofauti. Kama nilivyozungumza, tuna makumi ya maelfu, ndo Kiswahili sahihi, makumi ya maelfu ya madereva ambao indirectly ni washirika wetu, lakini indirectly wana ajira ambazo wanaweza kuhudumia wananchi wengi katika miji yetu wote, lakini pia wanahudumia biashara nyingi tofauti tofauti kila kukicha. So unajikuta cha kwanza ni kwamba hiyo ni ajira kwanza ambao imepatikana, ambao ni indirectly ajira ya makumi ya maelfu ya madereva wengi wanaotumia platform yetu. Lakini pia ukiangalia Watanzania tuna asili moja ambao ni nzuri zaidi. Inawezekana Bwana Masudi hapo wewe ni mtu mmoja, lakini kuna watu 200 wapo nyuma yako wanakutegemea kipato chako. So unaweza ukaona jinsi gani ambavyo tunachangia sana kwenye uchumi wa nchi katika growth, ukuaji wa uchumi, lakini pia katika ajira kwa namna ambayo sio direct ya watu wengi na kuwagusa maelfu au mamilioni ya Watanzania. Hilo ni moja, lakini pili, ndio maana hata nilipozungumzia kuhusu application yetu nimekwambia kwamba application ya dereva inakuwa na kumbukumbu nyingi, kwa sababu watu wengi walikuwa wakifanya kazi kwa namna ambao ni informal, ambao inawezekana mtu anatengeneza milioni 2 lakini hana kumbukumbu ya kuweza kuthibitisha kwamba na nimetengeneza milioni 2 mwezi uliopita. Ukimuuliza hana. So teknolojia yetu inarahisisha hicho kitu kwamba sasa hivi kila dereva ambao ni mshirika wetu anayefanya kazi na sisi anaweza kupata rekodi yake. Hata taasisi yote ya kifedha ikihitaji kupata taarifa zake za mapato yake ndani ya miezi 12 iliyopita, sasa hivi teknolojia yetu inarahisisha hicho kitu ambacho inafungua milango mingi kwenye taasisi za kifedha, lakini pia hata kwenye SACCOS, kwenye ushirika na kadhalika. So ina play umuhimu mkubwa sana. Kuna kipindi tulianzisha scheme ya kuweza kukopesha ya ushirikiano na baadhi ya taasisi katika kuhakikisha kwamba madereva yetu, kwa sababu wengi hawamiliki vyombo, ili kuhakikisha kwamba wanaweza kupata mikopo hii tulifanya nao kwa muda fulani, lakini pia in a long run tuna vitu vingi ambavyo tuko navyo. Kuna reward program yetu kwa madereva ambao tuko nao. Madereva wanaofanya kazi vizuri na wana rekodi nzuri wanapata labda some discount za mafuta sehemu tofauti tofauti. So kiufupi, kila dereva anayefanya kazi na sisi anajipa position nzuri sana endapo kesho au kesho kutwa ataamua kwenda kuongea na taasisi yoyote ile ya kifedha kuhusu kupata mikopo, kuweza kujua kipato chake, inakuwa inampa advantage ambao mtu yote ambayo kwenye ile informal sector hawezi kuipata. So in short ni kwamba ina advantage kubwa sana.